Good morning, good morning. Salamu za Kalivari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mpenzi mtazamaji, mahali ambapo umeweza kuamka, umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ameweza kukubariki na huo uhai. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze kuendelea na kuinuliwa roho naye mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuiani. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, mara tena ningependa nichukue nafasi hii nikusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikiamini ya kwamba umzima mahali ulipo, mahali unanipata katika sehemu zote za Kenya. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hiyo neema yake, na hivyo basi ningependa tuweze kushirikiana katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Majina ni Jackson Mutinda, mchungaji MBC Kithuani, ambayo iko katika sehemu za Mitaboni, Kipenda, Machakos County. Kwa hivyo siku hii ya leo ningependa tushiriki pamoja neno la Mungu na tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo ni neema ya kipekee. Sande kwa ajili ya mpendwa mtazamaji ambaye mfalme kwa sasa jua ya kwamba kuna wengi ambao wameweza kuamka ndiposa wakaweze kushiriki nasi Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Na kama vile mfalme wa ajabu umeweza kutupatia hii neema, naomba ukaweze kuangaza baraka zako kwa ajili ya maisha yao. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Vile tunaendelea na kujifundisha habari ya ahadi zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, ambazo tumesema ya kwamba tunapoishi katika mpango na utaratibu wake Mwenyezi Mungu lazima tuweze kuzifikia ama tuweze kufikia yale ambayo Mungu ametaja kwa ajili yetu ama yale ambayo Mungu ametupangia. Na ningependa pia nikuambia ya kwamba hakuna mmoja ambaye anaweza kuweza kuchukua kile ambacho Mungu aliweka mbele zako unless wewe utoke katika njia zake Mwenyezi Mungu. Na nimekuambia ya kwamba kwenye kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 na mstari ule wa 17, haya mambo yote tunayafanya kulingana na tukimuongopa Mwenyezi Mungu, maana mambo hayo aliyaleta kwa ajili yetu, maana mambo hayo aliyaleta na akatupangia sisi wenyewe. Lakini Wakolosai inatufundisha katika hayo mambo yote tuyafanye for the glory of God, tuyafanye kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Nikasema ya kwamba katika njia zetu ambazo tunatembea, katika mambo yetu ambayo tunayafanya, katika namna zetu vile ambavyo tunaishi na vile ambavyo tungependa kufuata tamaa na anasa za dunia hii, ni mojawapo ya yale mambo ambayo yanatutoa katika mpangilio wa Mungu. Na ndiyo maana ukiangalia katika Ezekieli 18, ukianza hasa mlango ule wa mstari ule wa 18, unaona ya kwamba kuna wakati mtu anaendelea na anatoka katika njia za Mungu, na anapotoka katika njia za Mungu, naye Mungu usahau hata mazuri aliyotenda ni kwa ajili yake. Mungu anasahau zile kazi zote ambazo zimefanywa na huyo ambaye amerudi nyuma, lakini akiamkia na akijua ya kwamba nastahili kwenda katika njia hii, naye Mungu anamfuata, anatembea naye na jina lake linazidi kuinuliwa. Kwa hivyo siku hii ya leo ningependa tunenee jambo lingine, na nisema ya kwamba ahadi ingine ni kwamba watoto wa Mwenyezi Mungu Hawataangushwa na majaribu ama hawataumizwa na majaribu. Jaribu ni la kawaida katika maisha ya mwanadamu, lakini mambo ambayo yanakuja katika maisha yetu, mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu, saa zingine yanatufanya tukimbilie, tusahau na Mungu, na tunaposahau na Mungu, shetani anatumia njia hiyo kutuaibisha ama kutuondoa katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na hivyo basi unapata ya kwamba ahadi zetu zimeenda mbali sana. Na kwa hivyo nasema ya kwamba alituahidi ya kwamba hakuna jaribu ambalo litatupata na hilo jaribu liweze kutuumiza. Na ninaangalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10 na mstari wa 13, 1 Corinthians chapter 10 verse number 13, na Biblia inasema ya kwamba verse 13, Biblia inasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Ili jambo ambalo anatuambia ya kwamba ijapokuwa majaribu yatatupata kama watoto wa Mungu, ijapokuwa mambo ya kila aina yatatupata kama watoto wa Mungu, Mungu ametengeneza njia nzuri ambayo tunauweza wa kuweza kushinda lile jaribu. Kiangalia watu wengi wanaingia tu katika jaribu kidogo, wanakimbilia misaada. Najua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa na anayemtegemea mwanadamu. Hivyo basi mawazo yetu, hivyo basi akili zetu zote zinarejeshwa katika njia zake Mwenyezi Mungu, zinarejeshwa katika uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Na anasema ikiwa wamelaaniwa wanaomtegemea mwanadamu, na wanaomtegemea Mungu basi wamebarikiwa zaidi. Na anasema ya kwamba wakati wa majaribu haya lazima sisi wenyewe tujue ya kwamba jambo ambalo limetupata ni jambo ambalo tunaweza wa kulishinda. Taka tu ni quote habari ya Job. Hakuna majaribu yametupata yale ambayo alipata Job, lakini ya kwamba Job aliweza kusimama. Job alistahimili katika lile jambo, japo kwa Biblia inasema ya kwamba jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lile ambalo ni la kawaida ya wanadamu. Na kwa jambo hilo Mungu ni mwaminifu katika lilo jambo. Sometimes we have to seek the will of God. Tunapoona mambo tu yametendeka katika maisha yetu, hebu tuangalie mapenzi ya Mungu katika hili jambo ni nini. Hebu tuangalie kwani Mungu alikuwa anataka nini. Huenda kuna watu alikuwa anataka wasome kupitia kwako, waone yale mambo ambayo umepitia na hatimaye waweze kushuhudia vile Mungu amefanya katika maisha yako. Kwa hivyo nasema ya kwamba Mungu anaruhusu mambo mengine yaje kwetu ndio yaweze kusimamisha imani zetu. Na ahadi ingine ambayo nimesema ni kwamba Mungu atakubali haya mambo yote, haya majaribu yote yapite kadri ya uweza wetu. Na hivyo basi nasema ya kwamba kwanza Mungu alituambia ya kwamba katika hiyo Wakorintho haya mambo atatupatia uweza wa kuvumilia. Ninapoangalia mambo mengine kama ya Daniel. Daniel japokuwa alipatwa na majaribu ya kuingia katika ama ya kuwekwa katika tundu la simba. Alipo katika tundu la simba, tunaona Bwana Mungu alikuwa mwaminifu to satisfy Daniel Na neema yake na ikamtosha akiwa pale. Kwa hivyo lile jaribu, japo lilikuwa jaribu la mauti, lakini Mungu alimuwezesha na akampatia uweza na neema ya kustahimili pale. Na ndio tunaona ya kwamba Mungu alimtembelea hata katika lile jaribu. Sijui umepatwa na jambo la aina gani, sijui ni nini ambalo limepata maisha yako, huenda labda limepata familia yako. Jua ya kwamba bado mtazamaji, Mungu anakuangalia. Haijalishi labda umekosa mavazi, umekosa chakula, umekosa nini, jua ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwako na hautakufa. Jambo la maana kuwa na imani, hautakufa. Jambo la pili, fuata utaratibu. Najua ya kwamba it is the plan of God, na hayo mambo unapopitia, weka imani yako mbele zake, na huyu Mungu atakuinua, na huyu Mungu atakuinua zaidi. Nasema ya kwamba Mungu aliweza kundeliver Daniel from the dens of lion. Kwa hivyo akamtoa katika lile tundu la simba, na alipomtoa katika hali hiyo inamaanisha ya kwamba hata kama mambo ambayo yamekupata unaona ya kwamba ni kama yanataka kwenda kuangamiza imani yako, ni kama yanaenda kuangamiza, kupotosha ama kuharibu ushirika wako na Mungu, usikubali, kwa sababu unapokubali pia ili jambo litokee, jua ya kwamba Mungu alituumba tukaweze kuishi milele, lakini hatima ya maisha yetu ndio inategemea. Naweza kuingia katika hali ambayo ni ngumu sana. Ni vizuri ujue hata ukifa katika yale mambo ambayo uko unaishi, utamuona Mungu, na ukimuona Mungu hiyo ndio furaha yako kuu. Jua ya kwamba kuna wakati ambao utafika na utapanguzwa machozi, utaweza kupanguzwa, utaweza kupata mfariji mwema na mfariji wa milele, na utaishi maisha ambayo Mungu alikupangia wakati ambao Mungu ataweza, ama tutaishi na Mungu ama katika ufalme wa Mungu. Jua ya kwamba ufalme ambao tunaishi ni ufalme wa majaribu, lakini Bwana ni mwaminifu ambaye atatuepushana na mambo hayo. Kwa hivyo Bwana akubariki, Bwana atembee nawe, na neema ya Bwana iweze kukutosha, na katika yote mtegemee Mungu. Najua ya kwamba hata majaribu yanapotupata, Bwana ni mwema na mwaminifu katika yote. Asante, neema ya Bwana iwatoshe na Bwana alibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu wewe ni Baba, nakushukuru maana umetenda mambo makuu kwetu. Na asubuhi ya leo tumeona ya kwamba ahadi zako ni za kweli, maana umesema ya kwamba hata majaribu yatakapotupata utatupatia uweza wa kuyastahimili na hata kuweza kushinda hayo yote, maana kwa uweza wako sisi ni washindi. Tupe uwezo wa kukutegemea na wa kufuata njia zako. Asante Bwana, maana utatenda. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Na hivyo basi, bariki mtazamaji na neema yako ikaweze kumtosha. Huenda labda anapitia katika kipindi cha mambo magumu, huenda labda wengine wanahangaishwa na mambo na ugumu wa maisha. Ninaomba kwako Bwana ukawa mwaminifu kwa maisha ya mtazamaji, na kwa yote Mfalme, jina lako litaweza kuinuliwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Tumepewa mamlaka juu ya majaribu, kushinda majaribu, kulingana na ile neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Kile ambacho umeweza kukumbana nacho mpenzi mtazamaji, hicho hicho ambacho unaona ni jaribu, ni kama ya kukumaliza. Unaangalia hivi, unajiuliza nitaweza kushinda namna gani? Nitaweza kutokea namna gani? Umeweza kupewa na uko na mamlaka ya kuweza kuyashinda hayo majaribu yote. Kile ambacho umepatana nacho Mwenyezi Mungu aliweza kuangalia na akaona uko na nguvu ya kustahimili, uko na nguvu ya kusimama imara. Hilo jaribu halitaweza kukufanya ni yule ambaye ameokoka. Hilo jaribu halitaweza kukuweza kamwe. Mbali Mungu aliweza kuona ya kwamba uko na nguvu ya kuweza kushinda hilo jaribu. Iweje ni maumivu ya aina gani? Iweje ni ugonjwa wa aina gani? Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba utaweza kushinda hayo yote. Iweje ni mangumu katika familia yako, iweje ni mangumu katika ndoa yako, iweje ni mangumu katika hata na watoto wako. Mwenyezi Mungu aliweza kuangalia na akaona ya kwamba hilo jambo utaweza na kulishinda na familia yako itaweza kuachwa kama imesimama imara. Zidi na kumtumainia, zidi na kusimama imara, ukijua ya kwamba kile ambacho uliweza kukumbana nacho uko na nguvu ya kuweza kukishinda, na hakika utaweza kutokea ukiwa mshindi. Hata kama uliweza kumaliza shule mwaka gani, ukaweza kutembea kila ofisi ukitafuta kazi, ukaweza kuambiwa ya kwamba niachie hata hizo barua, niachie hili na ile, tutaweza kukuita tena. Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba unaweza kuvumilia, na mvumilivu ula mbivu, na siku yako itaweza kufika, maana kesho ni kubwa kuliko hii leo. Mpenzi mtazamaji, zidi na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Mtumishi mbarikiwa, nawe mtazamaji mbarikiwa, na neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Bye bye.